Nyingine tena tunakutana tena katika kipindi kingine, tunaelezana vitu viwili vitatu kuhusiana na uimbaji mzuri. Kwa hiyo leo nitakwambia tu mambo matano muhimu ambayo yatakusababisha wewe uimbe vizuri na uka sound amazing. So I'm gonna tell you just 5 things that will make you sing amazing and better than anybody you have ever heard. Yaani utaimba vizuri kuliko yoyote ambayo umeshakumsikia katika uimbaji wako. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vitakusaidia wewe uweze ukaimba vizuri na ukatoa sauti yako vizuri na ukaitunza na kadhalika. Kwa hiyo ni mambo matano ya kuzingatia. Jambo la kwanza la msingi, first thing that you're supposed to do when you sing or you are a singer or upcoming artist au yoyote yule underground nani. Yes. Jambo la kwanza ni kuzingatia ni matamshi ya lugha unayoongea au unayotumia kuimbia. The pronunciation or enunciation of your language, your vowels, utamshi wa irabu zako na consonant. Hii itakusaidia usikike vizuri na uimbe kwa kujiamini. Kama unachapia kutamka, kwa mfano neno thamani, unasema samani, haraka haraka badala ya kusema haraka haraka. Kama mwimbaji, kama msanii wa namna yote, injili, kasida, sijui bongo flava, reggae, zingatia matamshi. Usije kusema wewe ndiye wa thamani yangu, badala ya kusema wewe ndiye wa thamani wangu. Thamani, not samani. Badala ya kusema this, I mean unasema this is the way, badala ya kusema this, unasema this badala ya kusema this. Hiyo ni kosa kubwa katika uimbaji. Kwa hiyo kama unajihakikishia utamkaji vizuri, pia hata kuimba kwako pia utaongeza kujiamini. Namba mosi. La pili, ili uweze kuimba vizuri, ndugu mtazamaji, popote ulipo, wherever you are in the world, you my viewer, my lovely viewer, mtazamaji pendwa, ni kwamba unatakiwa ujue mapigo ya mziki yanapokwenda. Kuna watu wanapenda kuimba lakini hawajui kwamba kuna kuimba au kuna hata na beat. Wengine wanasema to go with the rhythm of all other instrumentals, uende sawa na beat na mapigo ya vyombo vingine. Kwa mfano beat inaenda hivi, wewe unaenda hivi. Unajua ujue lazima uwe na sikio la kusikiliza mapigo. Kwa mfano simple way, unapokuwa unaimba au unatunga wimbo wako, sema 1 1 1 1, lakini kama uko tofauti unaweza shangaa 1 vinapishana 1 1 1 1, yani maneno na kile beat lako havinapishana. Hiyo sio kuimba. Okay, nafikiri wasanii wengi wachanga hilo linawasumbua. Fanyeni kazi, fanyeni mazoezi, litawasaidia. Yes. Nambari tatu au kitu kingine ni kujua fungu la sauti yako jinsi lilivyo, kwamba where you are, where you belong, okay, which range you are, which range you sing, what kind of your voice is. Wewe ni tenor, soprano ama bass. Kama wewe ni bass, inatakiwa udili na bass tu, kwa sababu sauti yako mainly ni bass, yani kwa ukubwa sauti yako ni bass. Huwezi ukajiforce kuwa kama Ali Kiba kati au Diamond au Ne-Yo au msanii wote wenye sauti nyembamba afu wewe sauti yako bass. La msingi tambua range yako na kujua range ya chini na juu. I mean the difference between the highest voice in your singing and the lowest voice when you sing. So you have to know your range. For example, other singers are like, I can make you go big. The other singer are going like, I can make you big. Others are going like, I can make you big. Wengine wanaimba, ananipenda, ananipa mapenzi yote, ananipa mapenzi. Au kwa wale waimba taarabu, umeona? Au mwingine anaimba singeli, weka hapo sasa, hapo sasa. Yani kila mtu lazima ajitambue sauti yake, unaona? Na ujue mziki unaofanya kwa undani. Kama unaimba reggae, ujue reggae wanafanya vipi, itakusaidia wewe uimbe vizuri, au sio? So unatakiwa ujue sauti yako inakaa katika group gani. Sauti yako kwa ruhusa unataka iwe nyembamba, how? Watch out. Uliza kwa mwalimu anayejua kama mimi au mtu mwingine, itakusaidia kupoteza muda unaopiga kelele sio na maana. Yek. Okay. Number 5 ni kwamba unatakiwa utunze sauti yako kwa namna yoyote ile. Unavyoimba tunza sauti yako kwa mazingira yote, kuanzia kula mpaka namaanisha pia hata sikio lako pia utunze, kwa sababu mtu anaweza akawa anasikiza muziki hapo ameweka muziki mkubwa masikioni, unaweza ukaharibu masikio yako ukashindwa kusikiza vizuri katika uimbaji wako, na wenyewe ni muhimu sana. Okay? Kwa hiyo Hayo ni mambo matano. So those are the five things essentially you can use to protect your voice from damage. You know what I'm saying? So unaweza kutunza sauti yako ili isiharibike. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba zingatia hayo kama msanii mchanga au msanii yoyote yule, yatakusaidia katika kuimba kwako, and it will be very easy singing and you'll be like a professional because you take care of what's needed and what's not needed in your singing career. Take that from me, Mr. Kiki, okay? Love you.